Nimesikia habari zenu zote mlizozifanya kwa Laura. Sasa naanza na wewe.
We vipi tena?
Mama, kuna mgeni yupo kwa mama Laura, na huyo mgeni anaonekana ni hatari zaidi, yaani ni mchawi. Pia nimeota anakugeuza wewe ndoo. Hasa sijajua hii inamaanisha nini.
Eh, ananigeuza mimi ndoo?
NAFSI MPYA, oh, nafsi mpya.
Samahani kwa maneno aliyokuambia mama yangu, ila ndio iko vile, inabidi umzoee tu.
Ah, usijali, mimi nimeacha pale pale, na hata hivyo nimegundua mama yako anakupenda sana na ni haki yake kuongea vile.
Kweli?
Eh, kweli.
Sawa, mimi nataka nikwambie hivyo tu.
Ah, hivyo tu. Sawa.
Karibu.
Nilihisi tu kama kuna shida, na yule uliyomuona pale ndio mgeni niliyokuambia.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Wewe nilikukanya kwa maneno, lakini hukutaka kunisikia. Sasa vinafata vitendo, labda ndo utaelewa. Mshenzi wewe! Sasa nakufata huko huko, pumbavu wewe. Ushapata adabu eh?
Oya, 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 ah. Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu.
Nisikilize bwana. Ni hivi. Wewe pumzika hapa.
Kwani wewe unataka kufanya?
Na wewe eh? Mimi kama nilivyokuambia mara ya kwanza, Mimi kuna harakati zangu nataka nikazifanye. Na hiyo sehemu hatuwezi kwenda wote. Sio kama unanielewa eh?
Sasa Jalala, ndugu yangu, wewe unajua hali yangu. Sasa unaniacha hapa hapa, mimi unaniacha na nani? Na hali ya kuwa hapa mimi sielewi kwamba tuko wapi, yaani hata sipajui hapa na sielewi hapa niko wapi.
Tumetoka wote vizuri, unanikuja kunitelekeza hapa. Kweli ndugu yangu, na unaenda wapi?
Kwa hiyo mimi nakula hivi, mimi nikitoka huko ninakotoka na kupitia hapa tunaenda nyumbani. Umeelewa? La, kama mimi sijapita hapa, nitamwambia Kipete aje akufuate. Sawa?
Sawa.
Kwa sababu hiyo sehemu ninakokwenda hatuwezi kwenda wote.
Basi ndugu yangu, nikuombe tu kitu kimoja, usichelewe, kwani mazingira haya kuna watu karibu hapa.
Sikiza, hapa watu sasa hivi hakuna, lakini hapa hii ni njia watu wanapita sana eh. Hii hapa ni njia panda hapa ya kwenda nyumbani. Sio, umeelewa?
Basi we nenda, lakini usichelewe kuja.
Sawa, hamna tabu. Mimi manake naenda mara moja, napiga mishimishi zangu, nakuja kupitia hapa tunaenda geto. Wewe Samaila, vipi tena hapa?
Kaka Jalala, wahi katika ile njia ukamwahi Kipete, kwa sababu kuna matatizo amemtokea. Fanya haraka.
Unasemaje wewe?
Kaka Kipete kuna matatizo amemtokea.
Njia hii? Kipete. Wewe. Wewe Kipete. Oya, wewe. Wewe. Hai. Hapa mna mtu kunisaidia. Ah. Sasa huyu waje huyu? Huyu jamaa. Oya, wewe Kipete mwanangu. Oya mwanangu Kipete. Sikiliza mwanangu.
Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, NAFSI MPYA.
Niliwaambia huku tulipohamia ni pabaya zaidi. Ona sasa aliyokukuta, na yule mama ndo aliyosababisha.
Wewe Samaila. Yaani Kipete kwa hivi kasababisha mama jirani hapo?
Ndio.
Wewe jirani? Oya, wewe. Wewe mwanangu Kipete, mimi ngoja nikaliamisha. Wewe mama wewe. Huku ndani kwenyewe. Ina maana hapa hamna mtu hapo kweli? Eh? Sasa mbona mlango uko wazi?
Wenyewe. Oya, hey, kama unanisikia, kama unisikii shauri yako, lakini nakwambiaje? Mambo unataka kutuletea, eh? Hey, shauri yako. Aha. Kumbe upo eh? Kumbe upo eh? Nakwambia vipi? Michongo unataka kutuletea sisi. Eh? Wewe unamzima kipete kweli wewe? Eh? Mbele hadhara kule. Eh? Kweli njiani. Unataka kumuua, unataka kumfanyaje? Alafu hawa watu si wageni jamani. Tumenia juzi tu hapa. Eh? Mbona tufanya hivi lakini? Mbona mnafanya hivi nyinyi? Nakwambiaje? Hilo unalotaka, yani nitakuja kufanyia kitu. Yani wewe unatuonaje sisi? Eh? Sio sio miamko ujue, sio sio miamko ujue. Shauri yako.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Kaka, siku nyingine usiende kwa yule mama kama ulivyoenda leo.
Samaila waokoe Samaila, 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 ah, ah, ah.
Kisha kulamba nini?
Vipi wewe? Hi? Ah. Oya, hey, Kipete. Kuna sehemu nimemwacha la mwewe. Yaani nimemwacha la mwewe kuna sehemu. Kama vipi kamfuate bwana.
Wa, Jalala, wewe unajua kabisa la moyo haoni.
Oya wewe, mimi nilikuwa nishakwambia. Mimi niko na mishemishe zangu, namwacha nyumbani, mimi naenda kupiga mishemishe zangu. Sasa kwa bahati mbaya sijui unajua tunaenda kwenye mambo ya nini kwenye ule msiba pale, sijui msiba sijui nini pale. Mimi nimeona oya nimemwacha hapo bwana, utajua mwenyewe bwana.
Ah, sasa. Umemwacha wapi?
Pale juu pale njia panda pale ya kwenda nyumbani kwangu pale. Na mimi naona kamchukue bwana.
Mwanangu wewe jana. Sasa baridi ngoja nimfuate.
Na mimi nimesuka kwenye tundu la sindano. Alafu mtu anakuja kuniambia ujinga hapa. Alafu niko naenda wapi? Ah. Ngoja niende kwenye ile mishe. Aja we. Ah, hapa mimi hata siage hapa.
Busaina, Busaina.
We Busaina, rudi hapa.
NAFSI MPYA oh, NAFSI MPYA ah, NAFSI MPYA oh,